Yanga ni furaha, sio mateso. Na sisi tunachokitaka sio furaha, tunataka ubingwa. Kama unavyoona sasa hivi tumeshinda mechi hii, sasa kinachofuata ni kwenda kucheza mechi ya yule Bitwa aka Paka FC, yule mkia yule, tunataka tukacheze mechi yake kule alikokwenda, kuhakikisha nafasi hii hawezi kuikamata pale juu, kwamba sisi tumeikamata mpaka sasa hivi tushaongeza kwa pointi 5 ili aweze kutukuta sisi mabingwa historia katika nchi hii. Kwa sasa tunakwenda kucheza mechi zake, kwa sababu yule anachokifanya yeye ni kucheza mechi zetu, na sasa sisi tunaenda kucheza mechi zake. Kama unavyoona sasa hivi wanajitahidi sana kuzifakamia mechi za Yanga, ila wakikutana na wale watumwa Mohamed wanacheza kama wamelegea, kama sio mwanaume wa kweli, wanapigwa tano. Wakikutana na Yanga anajifanya tukamia. Sasa vitimu kama hivyo hata ukikukuta kinaporomoka kwenye ligi kuu, yani unakikandamiza kiende kikafililie mbali huko. Sawa? Kwa sisi, mimi nilivyokueleza kwamba bado tuna imani na ubingwa. Sasa ubingwa unakujaje? Nitakuwa tushinde mechi zote tatu kabla hatujakutana na yule Paka FC. Baada ya hapo sasa tunaenda kucheza mpaka na mechi zake. Tukienda kule tukuja kukutana na yeye hiyo tarehe 8, tutamuonyesha show game kama ulivyoona leo pira lililopikwa linaitwa pira la kukera watu. Unaona wale wachezaji wamekuja pale wanacheza kama wanalima, lakini tukasema sasa tucheze kama tunalima, tunacheza mpira ambao umeruhusiwa na ulimwengu. Kama unaona faulo zimekuwa nyingi, kama imepatikana penati, penati ametunyima, tukaona sasa tupige magoli ya penati baba ya kina mama. Sisi tunapiga magoli kuanzia mita 100. Kama unaona biashara si biashara, sijui biashara hiyo, biashara ya maembe, ya mapapai, sijui mchicha, kabichi, lakini mwisho wa siku kafa. Kwa sisi kama wanayanga, shangwe zinazidi kuendelea, ukiinama ukiinuka imo. Kajifanya kabana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kabini nimpigie nyimbo, blaza utatoa utoi, utatoa utoi. Na yeye mwenyewe kakubali, blaza nimekubali kwamba mtoto yake ni nepi, na mtoto huwezi kumtuma dukani aenda kanunue unga, ukimtuma kanunue unga ananunua pipi. Kama unavyoona kaenda dukani kanunua pipi, analetea mzazi wake, mzazi wake anabaki anashangaa, na anaonekana mzazi ndo mjinga alomtuma mtoto kwenda kununua unga, mwisho wa siku kanunua pipi. Kwa sisi kama mashabiki, kama unavyoona hapa, sisi nawashukuru mashabiki walioweza kuja uwanjani. Tuendelee kuisupport timu yetu, hamna kurudi nyuma. Huwezi kususa, hata kama ukisusa unamsusa nani, ukisusa unamkomoa nani. Twende tuendelee kuisupport timu mwanzo mwisho. Na mimi ninavyokueleza ndugu yangu, hakuna kurudi nyuma, tutashangilia mwanzo mwisho. Kama unavyoona kule tunakuaga wengi. Kukata tamaa sio kusema yetu tunapata suluhisho, tuje kwa wingi. Unaona, tuje kwa wingi. Mpaka sasa kama unavyoona leo mashabiki tulikuwa wachache, inatuuma, inakuwa tuje kwa wingi mpaka.